Ndugu zangu Waislamu, awali ya yote hakuna budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, sambamba na kumtakia ziada za rehema ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala anatuelezea katika Qur'ani yake tukufu na kutupigia mifano mbalimbali ili kupitia mifano hiyo waja wake sisi Waislamu, sisi waumini, sisi tuweze kuongoka na mifano hiyo, au ili tupate ibra kupitia mifano hiyo. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia katika sura Al-Ankabut, anasema fakullan akhadna bidhanbihi faminhum man arsalna alayhi hasiba wa minhum man akhadhathu as-sayha wa minhum man khasafna bihi al-ard wa minhum man aghraqna wama kana Allahu liyadhlimahum walakin kanu anfusahum yadhlimun. Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kuelezea namna gani anavyoadhibu waja wake, namna gani Allah subhanahu wa ta'ala anaenda kuwaangamiza waja wake kwa sababu tu kwa yale madhambi ambayo wanayoyafanya. Baada ya kutuelezea Allah subhanahu wa ta'ala wa Qaruna wa Fir'auna wa Haman, kisha baadaye akatwambia fakullan akhadna bidhambi, kila mmoja wapo tukamwadhibu kupitia madhambi yake. Kumbe Allah subhanahu wa ta'ala miongoni mwa sababu ambazo za kuadhibu waja wake ni kwa sababu wamekithirisha madhambi yao. Fakullan akhadna bidhambihi, kila mmoja wapo tukamwadhibu kutokamana na madhambi yake. Faminhum man arsalna alayhi hasiba, wapo miongoni mwao tuliwaadhibu na adhabu iliyokuwa kali. Adhabu gani? Ya kuwapelekea kimbunga cha changarawe kiliokuwa kikali sana. Wa minhum man akhadhathu as-sayha, na wapo miongoni mwao tukawaadhibu kupitia ukelele uliokuwa mkali kabisa. Ukelele huo ikawa ni sababu ya kuadhibiwa, ikawa ni sababu ya kuangamizwa wa watu kaumu hii. Wa minhum man khasafna bihi al-ard, lakini wapo miongoni mwao tukawadidimiza ndani ya ardhi. Wa minhum man aghraqna, wapo miongoni mwao tukawaangamiza na gharaq, tukawaangamiza na maji. Lakini wama kana Allahu liyadhlimahum, hawakuwa Allah subhanahu wa ta'ala ni wenye kuwadhulumu wao, walakin kanu anfusahum yadhlimun, lakini wao ndio imekuwa sababu ya kujidhulumu nafsi zao. Ndugu zangu Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala huwaadhibu waja wake kwa kupitia makosa yao, na makosa haya yatakuwa mabaya sana pindi yatakapokuwa yanafanywa waziwazi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia kullu ummati muafa illa almujahirin, kila ummati wangu, kila mtu ana orodha, kila mtu ana nafasi ya kusamehewa katika ummati wangu huu, isipokuwa wale ambao watakuwa tayari kudhihirisha makosa yao wazi wazi. Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia mtume wake, fa'lam annama yuridu Allahu an yusibahum biba'dhi dhunubihim, tambua ya Muhammad ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anawaangamiza waja wake kupitia madhambi yao. Fa'lam annama yuridu Allahu an yusibahum, tambua ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anataka kuwaangamiza waja wake sababu kubwa ya yale madhambi yao ambayo wanawafanya. Na miongoni mwa madhambi makubwa kama tulivyoona katika hadithi, wale ambao watakuwa tayari kudhihirisha makosa yao wazi wazi. Allah subhanahu wa ta'ala huwa anawasamehe waja wake pindi watapofanya makosa yao wakawa wanajua wao tuna Allah subhanahu wa ta'ala, yani kwa maana makosa yao yamekuwa ni yenye kufanywa katika siri. Sote sisi tunamkosea Allah subhanahu wa ta'ala, lakini ubaya ulioje kwa wale ambao watakuwa tayari kufanya makosa hayo wazi wazi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatuelezea namna gani ambapo mja atakuwa tayari kufanya makosa yale wazi wazi. Anasema wa inna rajula la ya'malu, hakika ya mtu baada ya kutuelezea kullu ummati muafa illa almujahirina, akasema wa inna min almujaharati an ya'mala ar-rajulu bil-layli 'amalan thumma yusbihu wa qad satarahu Allah. Mtu kufanya makosa usiku, usiku ambapo mtu huyo hakuwa ni mwenye kuonekana kama makosa hayo ambayo anayafanya, hakuwa mtu yoyote ambaye akimshuhudia katika makosa hayo anayofanya. Lakini si hivyo tu, Allah subhanahu wa ta'ala akamsitiri juu ya makosa hayo ambayo alikuwa akiyafanya, lakini thumma yusbihu wa qad satarahu Allah, kisha anaamka asubuhi, anapambazukiwa na asubuhi, ilhali Amelala na ile hali amestiriwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Yaani Allah hakutaka kumwangamiza pale ambapo anapomkosoa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah hakutaka kumpatiliza pale ambapo alipokuwa akimkosea Allah subhanahu wa ta'ala. Allah akamsitiri kwa yale makosa ambayo anayafanya, lakini anaamka asubuhi anamwambia mwenzake, ya fulani, amiltu albarihata kadha wa kadha, jana usiku nilifanya kosa fulani na kosa fulani. Pengine kumwelezea mwenziwe ni sababu ya kutaka kumshajihisha yule ambaye alikuwa hajafanya afanye kama alivyofanya yeye, au tu anataka kumwelezea, kujionyesha kwamba yeye anaweza kufanya chochote, na akawa anajinapa na akawa anajisifu mbele ya mwenziwe kwamba jana alifanya kosa fulani na kosa fulani. Na haya ni makosa ya siri, lakini ukaja ukayadhihirisha. Ubaya ulioje kwa yule ambaye anafanya makosa wazi wazi. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia, wadharu dhahira al-ithmi wa batina, hebu achaneni haya makosa ambayo ya waziwazi, kwa sababu makosa ya waziwazi pengine unatoa taarifu ya watu kwamba yule ambaye ana uwezo wa kumwadhibu mja yoyote, yule ambaye ana uwezo wa kumwadhibu mtu yoyote, mimi hana uwezo wa kuniadhibu, na ndio maana uko tayari kufanya makosa yako wazi wazi. Wadharu dhahira al-ithmi wa batina, hebu achaneni na makosa ambayo yalikuwa ya wazi na yale makosa ambayo yalikuwa yamejificha. Innal ladhina yaksibuna al-ithma sayujzauna ma kanu yaktarifun, hakika wale ambao walikuwa wakifanya makosa ya wazi wazi watakuwa ni wenye kulipwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu wa Kiislamu, makosa ya wazi ni makosa ambayo mabaya sana, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala kwa makosa hayo ya waziwazi huwa mja wake hamwachii au hamsamehe hivi hivi, bali inaweza ikafika sababu mbaya ya kuondoshewa kwa kile ambacho alichokuwa nacho. Inaweza ikafika hatua mbaya ya kupokonywa kwa kile ambacho alikuwa nacho mja huyo, ambapo alikuwa anakithamini sana kitu hicho, lakini kwa makosa yako tu ya waziwazi Allah akawa tayari kuyachukua, Allah akawa tayari kuyaondosha makosa haya au neema hiyo ambayo alikuwa nayo. Allah subhanahu wa ta'ala anatupigia mfano katika Qur'an, anatuambia وضرب الله مثلا قرية كانت آمنة مطمئنة يأتيها رزقها رغدا من كل مكان فكفرت بأنعم الله. Katika miongoni mwa makosa ambayo watu waliokiuka nayo watu hao, yani Allah anatupigia mfano katika kijiji hicho kilikuwa kina amani iliyokuwa kubwa sana. Qaryatan kanat amina, kilikuwa kina amani iliyokuwa kubwa. Yatiha rizquha ragadan min kulli makan, riziki zake kijiji hicho kilikuwa kinakuja katika kila sehemu, katika kila nyanja. Allah subhanahu wa ta'ala aliwaruzuku na riziki mbalimbali. Allah jalla jalal aliwaneemesha katika neema iliyokuwa kubwa, nayo ni neema ya amani. Lakini fakafarat bi an'amillah, wakaikufuru ile neema ya Allah subhanahu wa ta'ala, wakawa tayari kufanya makosa yao ya waziwazi kwa kumwonyesha Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kumkufuru Allah jalla jalalu, kwa kumkengeuka Allah subhanahu wa ta'ala juu ya makosa hayo, juu ya kukataa neema hizo. Na miongoni mwa neema kubwa walikuwa wamepewa nayo, fakafarat bian'ami llah faadhaqaha Allahu libasa aljui walkhawfi bima kanu yasnaun. Allah subhanahu wa ta'ala akawaonyesha adhabu iliyokuwa kali, adhabu ya njaa, adhabu ambayo ilikuwa amani walikuwa nayo, wakaondoshewa na amani hiyo. Makosa ya wazi, ndugu zangu Waislamu, ni makosa khatira fil mujtama, ni makosa mabaya katika mujtama, ni makosa ambayo hayafai kama yatakuwa yanafanywa waziwazi, na kila aina ya kosa unalojua wewe halifai kufanyiwa waziwazi. Allah subhanahu wa ta'ala anatuamrisha miongoni mwa amri zake kwamba tumtii yeye na tumtii mtume wake, lakini tuwatii viongozi wetu, na tukawa tayari kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Pengine tukawa tumemtii yeye na kumtii mtume wake, lakini tukawaasi amri ya tatu ya kutii viongozi wake. Pengine tukawa hatumtii yeye, hatumtii mtume wake, wala hatumtii wale ambao wamekuwa madaraka kwetu sisi, tukawa tunafanya makosa ya wazi wazi, tukaamua kuwaasi mbele ya viongozi wetu na tukatoka mbele ya wazi wazi. Hayo makosa ya wazi ambayo Allah subhanahu wa ta'ala hako radhi nayo, kwa sababu miongoni mwa thamani kubwa ambayo mwanadamu ameimiliki tangu anazaliwa mpaka anakufa, hakuna neema iliyokuwa kubwa kama amani yake. Wanazuoni wanatuambia ikiwa mfano umemchukua mbuzi wako tu, Mbuzi huyo ukamfunga ambaye ana siha nzuri, na mbele ukamwekea majani, lakini mbele yake ukamwekea mbweha, mbwa alikuwa mkali kabisa.